Na huyo ni kocha wa Uganda Cranes. Na nani hawa mashabiki wanazungumziaje baada ya kubanduliwa nje ya michuano hii?
And in the quarterfinals.
I want to take this opportunity to thank my boys, my coaches, the boys, yeah, even the fans. But the boys has done well. They do the best, but we didn't do the best.
So maybe as you have already seen, Kenya, Uganda, Tanzania are out of the tournament. Will you continue coming to the stadium to cheer the remaining matches and watch maybe the other teams?
We are coming again and again and again, coming to support our boys. Because we are Ugandans. Pamoja? Yeah. I'm coming again, again and again.
Yes, I'm talking about the teams that have remained here in the tournament. Are you coming to support them or?
We are coming back. Yeah, we are going to support them.
Okay. Maybe what about you? What about your experience with ticketing? Did you get it smoothless? And maybe do you think maybe the organizer need to take it to another level when it comes to 2027 AFCON?
So in my first experience with the first matches, the ticketing was okay because I managed to buy my tickets using my phone. So coming these two last matches, the one between Uganda and South Africa and this one, the ticketing has been just worse. Imagine buying a ticket at 10, later on you come here, they tell you that the ticket is fake. Then you have to add an extra amount, doubling the ticket you bought previous. So that was like 30. So we managed to buy despite whatever happened.
We are coming back and back and back to the stadium. We won't stop coming to the stadium despite being knocked out. Na Waganda hao na kauli zao, mashabiki shakiki wa Uganda wanapenda pia soka yao, wanapenda matokeo yao, lakini kabanduliwa nje katika hatua ya robo finali.
Aimale.
Caleb Kibet, kwa ufupi tu, tumejifunza nini kama ukanda wa Afrika Mashariki huu wenyeji huu na pia kubanduliwa katika hatua ya robo finali?
Yeah. Wajua kwanza ni viwanja vyetu, viwango vyao vilikuwa viwango vya viwanja vyetu, zungumzia kama Kasarani, zungumzia kama Namboole kule Uganda. Nafikiri TZ tu ndio ilikuwa kwenye kiwango angalau ambacho kingefikia kile kiwango ambacho CAF ilikuwa inahitaji. Na pili ni kwamba kuna zile mbinu ambazo timu kama taifa ya Morocco, timu kama taifa ya Senegal, Sudan vile vile kuna zile mbinu kiufundi kwa wale wachezaji, yani kiufundi tunaimarika zaidi. Amezungumzia yule kocha wa Uganda akasema kwamba kuna vitu ambavyo amejifunza hasa akikutana na timu kama Afrika Kusini. Vile vile nadhani nchi yetu ya Kenya tumejifunza, tukajiweka kwenye mizani na tukaangalia kwamba tupo wapi kwenye viwango vya soka Afrika haswa baada ya kukutana na zile timu ambazo watu walikuwa wanazungumzia kwamba ni kundi la kifo Morocco, vile vile timu kama hizo. Kwa hivyo kwanza viwanja, pili ni kwamba kiufundi tunaimarika, tunajua kiwango chetu kama Kenya ligi au wachezaji wa ndani wakoje. Tukianza kuteua kikosi ambacho kitatuwasilisha kwenye michuano ya kujitafutia nafasi kwenye kombe la dunia mwaka ujao, tukoje? Tunahitaji wachezaji wa nyumbani ama zaidi tutahitaji usaidizi wa wale wachezaji ambao wanacheza ligi za nje kama kule Uingereza, Hispania vile vile.
Bila shaka naam. Tutoe katika masala kunradhi ya soka kidogo, tuende kwa raga za.